Mwanzilishi mwenza na mganga mkuu wa BioNTech Özlem Türeci ametangaza kuwa chanjo hiyo iliyotengenezwa kwa ushirikiano na maabara ya Marekani ya Pfizer imeidhinishwa kutumika nchini Uingereza na mchakato wa kuisambaza unaanza mara moja. Mamlaka ya dawa nchini Uingereza MHRA imesema kuwa chanjo hiyo ambayo inatoa kinga kufikia asilimia 95 dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 ni salama kuanza kutumika. Kampuni ya dawa ya Pfizer imesema kuwa dozi za kwanza za chanjo hiyo zinapelekwa nchini Uingereza na chanjo 800,000 zinatarajiwa katika siku chache zijazo. Waziri wa afya wa Uingereza Matt Hancock amesema kuwa NHS ambao ni mfumo wa afya wa taifa utawasiliana na watu kuhusu chanjo hiyo. Wazee katika nyumba ya kulelea wazee na wafanyakazi wa nyumba hizo wamepewa kipaumbele katika kupata chanjo hiyo, wakifuatiwa na watu wenye umri wa zaidi ya miaka 80 na wafanyakazi wa afya na wanaotoa huduma katika nyumba za kulelea wazee. Taarifa zaidi zinaeleza kuwa kwa sababu hospitali zina vifaa vya kuhifadhi chanjo hizo katika kiwango kinachohitajika cha nyuzi joto 70 za Celsius, chanjo za kwanza zitahifadhiwa huko kwa ajili ya nyumba za kulelea, wafanyakazi wa NHS na wagonjwa, hivyo hakuna chanjo itakayoharibika. Tayari nchi ya Uingereza imeagiza chanjo milioni 40 zitakazotosheleza kuchanja watu zaidi ya milioni 20. Naye waziri kiongozi wa Scotland Nicola Sturgeon amesema kuwa mtu wa kwanza nchini humo atapatiwa chanjo hiyo siku ya Jumanne ya wiki ijayo. Kwa mujibu wa takwimu zinazokusanywa na chuo kikuu cha John Hopkins, Uingereza ni miongoni mwa nchi 10 duniani zenye maambukizo makubwa ya virusi vya corona, ambapo watu zaidi ya milioni 1.6 wameambukizwa virusi hivyo huku watu 59,051 wakiripotiwa kufa kutokana na ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya corona. Mpaka sasa zaidi ya watu milioni 64 duniani wameambukizwa virusi hivyo na watu zaidi ya milioni 1.4 wamefariki dunia kutokana na ugonjwa huo.